Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Na ni tarehe 27 Februari mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji wa SakinaSDAChurch Channel, YouTube channel, nakaribisha katika kipindi chetu pendwa cha Lesoni Juma hili. Tunapoanza mjadala wa leo, niko pamoja na walimu wenzangu, Mwalimu Julius upande wangu ule wa kulia mwisho, lakini pia pamoja na Mwalimu Boniface. Nakaribisha katika mjadala huu wa lesoni, ikiwa ni siku ya Jumanne, katika somo la 9 yenye kichwa kinachosema kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema mwaminifu daima wa agano lake. Tunapoanza mjadala huu, nikaribishe tufunge macho tupate kuomba. Tuombe. Na kushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya siku nyingine. Tunapoanza mjadala huu, tunamwalika Roho wako Mtakatifu akapate kutubariki, lakini pia akapate kutufundisha yale yaliyo mapenzi yako. Naomba haya machache kwa jina la Yesu Kristo, amina. Naam, ndugu zangu, niwakaribisha katika kipindi cha leo tunapoanza mjadala huu. Kichwa cha somo kinasema mwaminifu daima wa agano lake. Naam, tumesha kugundua kwamba tunayemzungumzia katika wiki hii ni sio mwingine bali ni Yesu Kristo. Naam, katika siku ya leo tunamwangalia Yesu Kristo kama mwana wa Daudi. Kama ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza inamzungumzia Yesu Kristo kama mwana wa Daudi. Sasa tukimwangalia Yesu Kristo kama mwana wa Daudi, tukija kuangalia katika kitabu cha Zaburi ya 89 lile fungu la 3 na la 4 inasema, nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Utakuja kugundua agano tunalolizungumzia ni agano ambalo Mungu aliweza kulifanya na mfalme Daudi alipokuwa akiweza kutawala, kwamba nimefanya agano la milele, kwamba kiti chako cha enzi kitadumu milele. Ukweli ni kwamba leo hii Daudi hayupo na huenda hata wazao wake hatumtambui, lakini tunamtambua Yesu Kristo alikuja kutimiza hii agano ambalo aliweza kulifanya na Daudi. So, katika somo la wiki ya siku ya leo inamzungumzia mwaminifu daima wa agano lake. Tumeshagundua ni agano lipi tunalozungumzia. Je, huu uaminifu wa daima tunauelewaje katika somo hili la Jumanne? Mwalimu Boniface, karibu.
Asante sana, nadhani tunakwenda pamoja na kwa utangulizi mzuri huo tunashukuru vile ambavyo tumeona Mungu anaagana na Daudi kwamba wazao wake anawafanyia kiti cha enzi ya milele, lakini tunatambua kwamba ni kwa kushindwa kwa wafalme hawa kutii maagizo ya Mungu ndipo ambapo kiti cha enzi cha Daudi kiliangamia kwa namna hiyo.
Naam.
Lakini tunaona hata katika nyakati mbalimbali wafalme walipopitia hali hiyo, Mungu bado alitoa nafasi kadha wa kadha, na ndicho kinachoonekana kwenye Zaburi ya 89 mstari wa 4, mstari wa na ngoja nione hii mstari wa 46. Wafalme wanamuuliza Mungu hata lini? Maana inaonekana wanapitia changamoto, alafu Mungu aliahidi kwamba kiti cha enzi kinakuwa imara, lakini kwa uasi wao ilishindwa kutimia hiyo ahadi katika ulimwengu. Lakini tumaini ya kwamba agano la Mungu ni la daima na inakuja kutimilika ni kupitia kwa Yesu, maana yeye Yesu amekuwa mwaminifu kwa agano la Mungu na wanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo katika yeye kiti cha enzi cha ufalme wa Mungu kitathibitika milele. Unaona kwamba ahadi ya Mungu bado inatimia licha ya kwamba katika uzao wa Daudi kumekuwa na mapungufu mbalimbali, lakini kupitia kwa Yesu Kristo wazao wa Mungu wanapata ahadi za thamani na zinatimia.
Amina, barikiwa sana ndugu Boniface. Nimejaribu kutafakari pia lipo agano lingine ambalo Yesu Kristo aliweza kulitimiza. Naam, ni lile agano ambalo Ibrahim alifanyiwa na Mungu kwamba kupitia yeye mataifa yote yatabarikiwa. Leo hii tunaitwa kwamba ni wana wa Ibrahim kwa kuwa tu wana wa imani kwa Yesu Kristo. Naam, tunapokuwa katika Yesu Kristo tunakuwa wana wa Ibrahim kwa ajili ya imani. Tunagundua kwamba hili agano, haya maagano yote ambayo taifa la Israeli Mungu alifanya nao, mengi yamekuja kuhitimishwa pale katika Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni. Kitu ambacho pia naweza nikakipata ni kwamba katika safari yote ya taifa la Israeli tuligundua kwamba wana wa Israeli walikuwa sio waaminifu mara nyingi kwa agano la Mungu. Lakini katika kujifunza kote tumekuja kugundua kwamba Mungu habadiliki, amekuwa mwaminifu katika agano lake. Lakini kitu ambacho pia natamani ndugu mtazamaji uweze kukipata katika siku hii ya leo ni kwamba japo Mungu tunamuelewa kama Mungu wa upendo, kuna wakati fulani tulikuwa tunajaribu kuelewa kwamba upendo wa Mungu na hukumu, tukajaribu kuleta mahusiano ya mambo haya mawili. Lakini siku ya leo tumeweza kujifunza na kugundua kwamba japokuwa upendo wa Mungu ni wa milele, sio kwamba ni wa milele kwa yule ambaye hataweza kutubu. Lakini upendo wa Mungu utabaki kuwa wa milele kwa yule ambaye atatubu dhambi zake. Na Mwalimu Julius, Natambua kuna mambo mengi ambayo umejifunza katika siku ya Jumanne, labda nikukaribishe.
Asante sana mwenyekiti. Mwaminifu daima kwa agano lake.
Naam.
Kwanza tuna mwenyekiti, umetangulia kutuambia juu ya agano la Mungu alilofanya na Daudi, kwamba katika enzi ya Daudi hakika hata haitakaa kwamba kibaki wazi, siku zote mzao wake atakuwepo, na hilo agano linatimia kwa njia ya Yesu Kristo. Hili linatuhusu vipi sisi? Linamhusu Daudi peke yake? Hapana. Kwa kweli katika dunia hii hata tangu wakati huo, yani ulimwengu ulikuwa na hata sasa unahitaji utawala ambao una haki, utawala wenye haki, utawala wenye amani, angalau watu waishi kwa amani, kwa furaha. Na sasa huu utawala ndilo lengo ambalo Mungu alifanya, ulimfanya Mungu afanye agano na Daudi. Na sasa kwa sababu somo la leo nasema ni mwaminifu kwa agano lake, tuwe tuna hakika ya kwamba Mungu ijapokuwa aliahidi na Daudi tangu wakati huo, hata sasa tunaona utimizwaji wa yale ambayo aliahidi. Na kwa kweli ile agano lake ya kwamba utawala wa ufalme wa Mungu utakuja na ambao utakuwa na amani, hakika utatimia kwa sababu ni mwaminifu. Alafu kuna jambo fulani hapa mwenyekiti lingine ambalo labda nilizungumzie, ambalo inasema ya kwamba Mungu anamwambia Daudi katika Zaburi ya 89 mstari wa 27 ya kwamba nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Sasa nikizingatia Daudi katika uzao, katika kuzaliwa, yeye alikuwa wa nane.
Yeah.
Sasa mzaliwa wa kwanza ijapokuwa ni wa nane, inaendaje hapa? Kwa kweli Daudi mbele za Mungu anajaliwa kuwa mzaliwa wa kwanza.
Naam.
Maandiko hapa hayazungumzii kuhusu kuzaliwa kwa kwanza kwa habari ya wakati, inazungumzia cheo ambacho Mungu amemjalia kumpa. Na hichi cheo kinatimizwa na Yesu, ambapo tunaona katika Wakolosai 1:15 Yesu pia anapewa kuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ukianzia mstari wa 15 hapo na ukiendelea 16, 17 hadi 22 inazungumzia juu ya vyeo ambavyo Mungu amempa na ni kwa ajili yetu.
16.
Si kwa sababu, sio kwamba alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa habari ya wakati. Kuna baadhi wanasema kwamba pale Mungu anaposema ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ina maana ya kwamba aliumbwa wa kwanza. Hapana, inazungumzia cheo ambacho kiko juu ya viumbe vyote, haizungumzii wakati wa mianzo yake.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu kwa agano lake hata sasa kwa Daudi, lakini pia kupitia Yesu kwa ulimwengu mzima. Na Yesu amekirimiwa kuwa juu ya viumbe vyote, na ni katika ufalme wake tutapata amani.
Amina, barikiwa sana ndugu Julius. Natambua ndugu mtazamaji, hapo mambo mengi ambayo umeweza kupata. Naam, kuna namba zinapita katika kiambaza chako, unaweza ukatuma swali, lakini pia hata katika hiyo sehemu ya comment pale chini, hebu weka swali lako. Tunatamani siku ya Ijumaa tuwe na mjadala mzuri kupitia maswali ambayo tumeweza kupata katikati ya wiki. Zidi kubaki nasi tunapozidi kuendelea na mjadala huu. Ndugu Boniface, naam, labda kwa ufupi, kipi ambacho unaweza kuiongezea katika siku ya Jumanne tunapoangalia huu uaminifu wa daima wa Mungu katika agano lake?
Asante. Kuna mambo kadhaa ambayo yanatajwa katika Zaburi 89 mstari wa 47 mpaka 50 kwamba kiti cha enzi ambacho Mungu anakifanya kuwa cha milele kinaishia pia kuwahalisisha watu ambao wamemwamini, ambao wanaitwa kama wazao wake, amani na furaha ya milele. Utaona kitu kinachoelezwa pale. Lakini agano hili pia linaishia kurekebisha vizazi vinavyoendelea. Yaani anasema wazao wake wanapoingia katika kuasi, Mungu anawarudi kwa fimbo yake. Lengo ni nini? Alete wokovu katika maisha yake. Lakini unaona ghadhabu ya Mungu yenye huruma, maana wafalme walipokosea, Mungu wamevunja agano ambalo wameagana na Mungu, lakini wanaporudi kwa Mungu, Mungu bado anawasamehe, wakati aliahidi ya kwamba wakivunja agano yanawapata mabaya, lakini wanarudi wakijua kwamba kuna wema wa Mungu ambao tena unazidi ghadhabu yake. Yaani kuna kitu ambacho, kuna tabia ya Mungu inayopita ghadhabu yake kwa waovu. Ndio maana unakuta kuna maneno kama haya, hata lini tena Mungu? Yaani japokuwa ametenda uovu, lakini anauliza hata lini Mungu? Mbona kama tumekuwa kitu cha ajabu, tunadharauliwa na mataifa, lakini wao ndio waliotenda uovu.
Ni tabia ya Mungu ya ajabu tena ambayo inaleta rehema watu wanapotambua uovu wao na kumrejea. Ndio maana unaona visa mbalimbali kama vile vya watu wa Ninawi. Mungu anasamehe. Ni tabia ya Mungu ya upendo.
Amina. Barikiwa sana ndugu Boniface. Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba kuna jambo umelipata katika siku hii ya Jumanne. Tunapozungumzia mwaminifu daima wa agano lake, tumemwangalia Mungu katika uaminifu wake. Pale ambapo alitengeneza maagano na wana wake, tumekuja kugundua kwamba Kristo ndiye aliyekuja kutimiza mengi ya maagano hayo. Aliposema kiti cha enzi cha Daudi kitazidi kustawi hata milele, ndipo Kristo amekuja na kiti cha enzi cha Daudi kinastawi hata milele. Alipomwambia Ibrahimu kwamba amebarikiwa na atazidi kubarikiwa, yani kupitia yeye mataifa yote yatabarikiwa, tunakuja kugundua kupitia Kristo katika ulimwengu huu wote tunazidi kuwa mbarikiwa na tunapata hata nafasi ya kurithi uzima wa milele. Swali linabaki kwangu na kwako, Mungu anapokuwa mwaminifu katika agano lake, je, wewe na wewe unakuwa mwaminifu katika agano la Mungu? Mungu anafanya sehemu yake kuwa mwaminifu. Imebaki mimi na wewe kufanya uamuzi wa kuwa waaminifu katika agano ambalo Mungu ameweza kufanya kwetu. Kumbuka agano ambalo tunalo ni kushika amri zake na kumtii ili kupata nafasi ya kurithi uzima wa milele. Na tumefika mwisho wa mjadala huu, na kabla tujafunga, labda nikupe kichwa cha somo ya Jumatano ambayo tutakuwa nalo siku ya kesho. Inasema mfalme wa milele mwenye uwezo usio kifani. Mfalme wa milele mwenye uwezo usio kifani. Usipende kukosa somo hili, natumai litakuwa la baraka pekee. Lakini tunapomaliza somo hili, tupate ombi la mwisho kutoka kwa Mwalimu Julius.
Sawa. Basi tuombe. Asante Mungu kwa nafasi tena uliotupa siku ya leo. Tumejifunza habari ya agano la milele na uaminifu wako. Tafadhali tufanye na sisi kuwa waaminifu, sisi pamoja na wote wanaotazama. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Amina.